Msifu Yesu Kristo. Leo tunaadhimisha Jumapili ya 19 ya mwaka B wa Kanisa katika kipindi cha kawaida cha mwaka. Na masomo yetu, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 19 aya ya 4 hadi ya 8. Somo la pili linatoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 4 aya ya 30 hadi sura ya 5 aya ya 2. Na Injili takatifu inatoka kwa mwinjili Yohane sura ya 6 aya ya 41 hadi ya 51. Katika somo la kwanza tunamuona Nabii Eliya akiwa anakimbizwa na Jezebel, nabii wa kike na mke wa mfalme wa Israeli, ambaye amewafanya Waisraeli wengi kumwasi Mwenyezi Mungu. Na kwa kuwa Eliya alisimama imara kutetea imani yake, kumtetea Mwenyezi Mungu na kuhamasisha Waisraeli waendelee kuambatana na Mungu, naye alikuwa hatarini kuuawa. Hivi akaambiwa na Mwenyezi Mungu akimbilie katika mlima wa Mungu, mlima Horebu, na huko angepata usalama. Mwenyezi Mungu angekuwa nguzo yake, ngome yake, angemlinda na kumhifadhi. Hivi anakimbia kuelekea mlima wa Mwenyezi Mungu. Hata hivyo, safari inakuwa ni ngumu sana kwake. Safari ni ndefu, naye amechoka, hawezi kutembea akafika huko mlimani. Hivyo inabidi ajilaze chini ya mletemu na kumwomba Mwenyezi Mungu aondoe uhai wake, afie mikononi mwa Mungu na si mikononi mwa waasi. Hata hivyo, Mwenyezi Mungu anamwamsha na kumwambia aamke, kisha anampatia chakula na maji, anakula, anakunywa, na Mwenyezi Mungu anamwambia aendelee na safari yake. Na kwa nguvu ya chakula hicho anasafiri hadi kufika mlima wa Mwenyezi Mungu, mlima Horebu. Aidha, katika Injili takatifu tunamuona Bwana Yesu anautoa mwili wake, anaitoa damu yake, na anasema hiki ni chakula kinachoshuka kutoka mbinguni ili kuupa ulimwengu uzima. Hivi mwili na damu yake anavitoa kama chakula chetu sisi wasafiri tulioko ulimwenguni. Anatoa kama chakula cha uzima. Kumbe tukila na kunywa mwili na damu yake tunajipatia uzima. Wapendwa ndugu zangu, katika masomo haya mawili, somo la kwanza na somo la pili, tuna mambo matatu muhimu tunajifunza. Jambo la kwanza, sisi kama Eliya tuko safarini. Tuko safarini kuelekea mlima Horebu. Eliya alikuwa anaelekea mlima Horebu, mlima ambao ulidhaniwa na Waisraeli kwamba ni mlima mtakatifu na kwamba ndiyo makao ya Mwenyezi Mungu, kwamba Mungu anakaa mlima Horebu. Hivi alisafiri kuelekea mlima Horebu ili akutane na Mwenyezi Mungu huko. Sisi nasi tunasafiri kuelekea mlima Horebu. Kwetu sisi mlima Horebu ni mbinguni, makao ya Mwenyezi Mungu. Ndivyo ilivyo na ndivyo tulivyoamini. Kwa hiyo tuko safarini kuelekea katika makao ya Mwenyezi Mungu. Mlima Horebu wetu ni mbinguni. Tuko safarini kuelekea kumwona Mwenyezi Mungu katika mlima wake mtakatifu, yaani mbinguni. Jambo la pili tunalojifunza, kama Eliya alivyokutana na magumu hadi akachoka, akakata tamaa, akajilaza na kumwomba Mwenyezi Mungu afadhali afe kwa sababu amekata tamaa. Vivyo nasi katika ulimwengu huu, katika safari yetu tunayoifanya, kuna magumu mengi ya kutukatisha tamaa ambayo yanaweza yakatufanya tushindwe kumwona Mwenyezi Mungu, tushindwe kufika katika mlima mtakatifu wa Mwenyezi Mungu. Lakini adui wetu mkubwa ni yule mwovu Shetani. Kuna magumu ya maisha, kuna njaa, kuna kiu, kuna uchovu, kuna kukata tamaa pia. Kumbe tusipokuwa makini tunaweza kushindwa na tukafia njiani. Hata hivyo ndugu zangu, jambo la tatu, kama Eliya, Mwenyezi Mungu alipomwona Eliya amechoka na akajilaza na kaomba Mwenyezi Mungu amuondoe uhai wake, Mwenyezi Mungu alimpa neema, alimpa nguvu, alimpa neno lake, alimpa chakula, alimpa kinywaji, akala, akanywa, akapata nguvu, akasimama, akaendelea na safari yake, na hatimaye akafika katika mlima wa Mwenyezi Mungu, akakutana na Mungu wake. Vivyo nasi Katika safari yetu hii, Mungu hapendi tufie njiani, hapendi tuzimie, hapendi tushindwe kufika kwake mbinguni katika mlima wake mtakatifu. Anataka kila mmoja afike. Ndiyo maana ametupatia chakula cha kututia nguvu na kinywaji cha uzima kupitia mwanaye Yesu Kristo, kama tulivyosikia katika Injili takatifu kwamba mwili wangu na damu yangu ni chakula kishukacho kutoka mbinguni ili kuupa ulimwengu uzima. Kwa hiyo tunapokula mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, tunajipatia nguvu ya safari ya kutembea kwa nguvu ya chakula hicho, kwa nguvu ya kinywaji hicho hadi kufika katika mlima wa Bwana. Nasi mlima mtakatifu wa Bwana kwetu ni mbinguni. Kumbe mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo ni chakula cha kututia nguvu tuweze kusafiri kwa nguvu na chakula hicho kufika mbinguni. Lakini tulisikia Eliya pia alipewa neno. Mungu alimwambia, safari hii ni ngumu sana kwako, huwezi kufika kwa nguvu zako mwenyewe. Nyanyuka, ule, unywe. Kwa maneno hayo akapata nguvu, akanyanyuka, akala, akanywa, akasafiri. Sisi nasi Kristo Yesu ametupa neno lake. Ndiyo maana anatuambia, anifuataye mimi hata kufa kabisa. Kumbe hatuwezi kuzimia njiani kama tunalifuata neno la Bwana, maana neno lake pia ni uzima kwetu. Basi Kristo anatuambia, simama, amka, ule mwili wangu, unywe damu yangu, fuata neno langu na wewe utaishi, utapata nguvu za kusafiri hadi kufika katika mlima wangu mtakatifu, yaani Yerusalemu ya mbinguni. Simama Mkristo, shikilia neno la Mwenyezi Mungu. Simama Mkristo, pokea sakramenti za Mungu. Simama Mkristo, pokea Ekaristi Takatifu ukiwa unastahili. Utapata nguvu ndani mwako za kusafiri kwa ujasiri hadi kufika katika mlima wa Bwana, yaani Yerusalemu ya mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo.